Hey, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisiki, kwake miasila nishafika. Wanasema twendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kukuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba.
Kwa sababu programu yetu pia ilikuwa inaendelea, tukaenda tena kuona wasanii wa Arusha.
Tulisalimiana, walifurahi kutuona. Niliongea kiasi. Nilipofika pale, kwa sababu nilikuwa nasikia baridi, unajua ile sehemu ilikuwa na baridi sana, tofauti na sehemu zingine, japokuwa Arusha yote ina baridi, lakini pale palikuwa hatari. Kwa hiyo mood yangu ilikuwa sio chini, yani ilikuwa chini.
Hawa wasanii ndio kitu muhimu sana, kwa sababu popote wasanii ni wamoja. Wewe umetoka Arusha, umetoka Mwanza, uko Morogoro, popote ndani ya Tanzania, lakini mnapokutana wasanii, wasanii ni huwa wamoja siku zote, na mara nyingi huwa tunaongea lugha moja. Asante.
Karibu.
Wasanii we, vipi, mko fresh eh? Poleni sana tumechelewa kidogo, lakini tulikuwa tuna majukumu mengine kidogo ya kuweza kuyakava, lakini all in all naamini wasanii ni watu wavumilivu, nafikiri tumeelewana katika hilo. Kikubwa sasa naweza nikasema kwamba tuko hapa kwa ajili ya tulikuja vacation of course kwa ajili ya kupumzika na vitu vingine, lakini tukaona si vibaya pia tukaonana na wasanii wenzetu, kwa sababu wasanii ni wamoja, haijalishi uko sehemu gani, uwe Mwanza, uwe Arusha, uwe wapi, lakini mnapokutana wasanii siku zote mnaongea lugha moja, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa kinachofanya sisi wasanii tuendelee kuwepo. Haijalishi mimi niko mstari wa mbele, lakini nyinyi ndio mko nyuma labda, lakini na nyinyi siku moja mtakuwa mbele kama mimi.
Yaani wanasikia baridi na tetemeka hivi kabisa. Kwa basi ya msanii mmoja akaniuliza, mbona Ebitoke?
Kwanza Ebitoke unatakiwa tusalimie tena, maanake umekuja kama mtu fulani mnyonge sana.
Oh.
Yaani umekuja sikujua kama ni Ebitoke ninavyokujua. Kwa hiyo salamu yako irudie tena kwa haraka haraka sana.
Wasanii we. Jamani, samahanini kwa kuniona mnyonge, lakini pia ni uchovu wa safari. Lakini mimi sio mnyonge, mimi ni mtu wa kazi. Kazi kazi, au sio? Mimi naamini wote mna nia na ndio maana mko hapa. Pia asanteni kwa uvumilivu wenu jamani. Ukiwa una baridi huwezi hata kuongea sana. Kwa hiyo nikaongea kidogo hapo na wasanii wenzetu. Nikamwachia Yusufu.
Kwani nyie tatizo nini hasa? Mbona mimi siwaelewi nyinyi kina nani? Mnataka nini nyumbani kwangu?
Yaani leo ndo unajifanya kwamba uelewi ulichokifanya. Ulinidanganya mimi unanioa, kumbe umeenda kumdanganya na dadangu ndio unamuoa.
Kwa tukaenda kuona kikundi ambacho kilikuwa kinapatikana kwa Father Babu, kaenda kuona wasanii wenzetu. Kiukweli nilifurahi sana kukutana na wasanii wa Arusha, tukazungumza mambo mengi sana, tukafanya mazoezi.
Tunataka mwafaka wa tumbo langu na tumbo la mdogo wangu.
Sasa tumbo lako unalo wewe, tumbo lake analo yeye, mimi mwafaka mtoto wapi?
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe uliamua kuharibu, yaani umeamua kuharibu.
Brother, hapa ni nyumbani kwangu, unanisikia? Umekuja nyumbani kwangu huwezi kuongea hivyo. Au mimi siwajui.
pia
Sasa sikia.
kwani kinaendelea nini hapa?
Mimi sielewi, nashangaa tu wadada wanakuja, wanalialia, wanajiongelesha ongelesha, lakini sielewi chochote mimi kinachoendelea.
Kumbe tabia yako.
Tabia yangu ipi na wewe?
Ulichowafanyia hawa ndicho labda
Kweli.
Brother, mimi sitishiki.
tena nitakufanyia mimi mwenyewe.
Kaka, tunaenda wapi kaka?
Mimi sitishiki.
Wewe dogo wewe.
Wewe utafanya nini? Kweli ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sisi. Baada ya hapo tukarudi hotelini kwa ajili ya kupumzika.
My phone is off.
Chaji imeisha kabisa. Ah. Yaani nimechoka.
Pole. Ngoja nikupe phone yangu. Pole baby.
Hatari. Sema Arusha kuna watu wana vipaji.
Vipaji. Wale madogo wale walioanza kupanda pale kwenye stage walituchekesha sana.
Wasimuona leo. Walifanya vizuri. Kiukweli Arusha kuna wasanii wazuri. Sababu hilo nililiona baada ya Ina wasanii wenye vipaji. Kwa hiyo tuliona pale baadhi ya wasanii ambao kiukweli walikuwa na uwezo na tukawashauri nini cha kufanya. Mwisho wa siku walifurahi. Kwa unajua msanii akiwa bado underground alafu akikutana na msanii mkubwa ambaye tayari amemtangulia mbele yake, kwake anaona kama faraja, kama anaona mwanga hivi. Kwa hiyo tukajaribu kuwapa moyo na kuahidi mengi sana kwa ajili ya kushirikiana nao pamoja, kwa sababu lengo la mimi hapa na lengo la Swahiliflix ni kuweza kuwanyanyua wasanii wachanga na kuwaleta juu. Kuna ule mmoja yule, sijui aliingia mara kwanza yule, alicheza vizuri.
Yupi? Yupi?
Yule mwana wa kiume yule.
Yule mrefu?
Yule mrefu mrefu yule.
Afu mrefu fulani. Mimi nimependa yule dada.
Mpenda dada.
Dada anajua kinoma. Unajua wewe mwenyewe pale mlipopanda naye aliko alisikiliza kidogo.
Alipandisha mizuka. Alipatia, lakini hata yule mwanaume mzuri pia.
Lakini kabla ya yote hatujapumzika, mimi nilikuwa bado sijaamini kama tukaongea na watu wa safari ambao wanatupeleka na sisi, nilikuwa naona kama tunaenda Ngorongoro. Nikamwambia confirm. Anyway, mpigie simu mtu wa gari kwanza nihakikishe kama umeconfirm kila kitu.
Kwa uniamini.
Ana wewe nakujua bana, unapenda sana kusahau. Piga simu ndugu yangu.
Haya basi nipigie jomba yako amsikie.
Pigie jomba.
Haya, na gari iko safi, yani iko safi kabisa.
Gari standard kabisa.
Haya, poa poa.
Haya, tunashukuru. Umeamini sasa.
Good boy. Tayari. Ngoja nikaoge.
Sasa ukaoge tukaoge wote.
Nikaoge, subiri kwanza.
Na mimi navua nguo nakuja huko huko.
Njoo, mwanakaka, njoo. Njoo nikuoshe mwanangu.
Mahaba, marhaba,
Kulala muda. Tunaweza kupumzika kidogo, tukacheza cheza hapo kitandani kidogo. Au tukadumbukia kwenye shuka. Kalala. Nyau nyau. Wewe ni linyau baba.
Sio ni ubaba, ni ubabu.
Babu. Hayo ni muda umefika na whatever. Jali basi sasa wewe ukiambiwa.
Sasa unajua kesho inabidi tuamke mapema sana.
Bana, najua tumechoka wote, lakini mwenzio mimi hata ingawa saa 10 nitai kuamka. Hey.
Hamna. Asubuhi ilifika salama, tunashukuru Mungu. Safari yetu ya kwenda Ngorongoro ikaanza. Eddie alifika on time kwa ajili ya kuja kutuchukua na kwenda na sisi Ngorongoro. Kiukweli I was very excited kwa sababu nilikuwa na hamu ya kufika Ngorongoro, ingawa haikuwa mara yangu ya kwanza, lakini nimefika miaka mingi sana. Kwa hiyo was very excited. Tuliamka asubuhi bwana, kulikuwa kuna baridi kali sana.
Kwa kweli asubuhi kulikuwa na baridi. Kulikuwa na baridi ya hatari sana.
Baridi?
Baridi sana.
Mimi nimeshangaa. Unajua asubuhi tulivyoamka kulikuwa kuna baridi.
Mimi nilikuwa nasikia
Lakini nashangaa sasa hivi baridi imekuwa kali kweli.
imezidi. Yeah.
My brother, vipi? Poa poa. Everything is good, bro.
Mambo Charlie.
Niambie, how is the night?
What's good? Baridi.
Baridi. Majoto nini si jamaa nini?
Alitoshi kwa baridi la Arusha.
Joto halitoshi.
Joto halitoshi.
I hope
Nataka joto la gesi.
to enjoy the
Oh.
Kabisa mzee.
experience.
Promise 100%. Unforgettable experience.
Thank you, brother. Fresh.
Unforgettable.
Safari yetu ilianza, safari yetu ilikuwa nzuri sana. Tulitembea mwendo mrefu, tukafika sehemu ikabidi tushuke kwa ajili ya kwenda kuchukua drinks kwa sababu safari ilikuwa bado ni ndefu sana, alafu tulikuwa hatujabeba chochote kwenye gari. Kwa hiyo ikafika sehemu tukashuka kwa ajili ya kuingia supermarket na kuweza kununua drinks na bites kwa ajili ya kutupa company njiani ili safari iweze kuwa rahisi zaidi. Sasa nafikiri hapa tutapata vinywaji, soda, maji. Unataka kunywa nini? Au wine? Au unataka bia?
Wine? Tunaenda msituni wine au bia?
Sasa tuna enjoy hata bia tunakunywa.
We.
Sababu tumepata sehemu kama hii.
Tununue tu vinywaji vya kawaida, maji.
Kama nini?
Maji, soda.
Maji, soda. Hata na bia kidogo, lakini friji si tunao.
Ndio, abana,
Sasa tunataka tu enjoy ama?
Bia tukirudi, tukiwa tumeshatulia, tumeshaangalia wanyama tayari.
Sawa.
kutafuna. Unataka nini?
Mimi ndo nimekwambia nataka angalau ninywe bia kidogo, unaelewa? At least bia ama njoo basi kwa huko.
Chukua sasa, chukua. Naona unajipumzishia Zanzibar.
Mambo ya Zanzibar. Yeah, kila hapa poa.
Subiri, mimi natafuta ubuyu.
Clips umechukua?
Huu ni ubuyu wa nini?
Hiyo ni ya chai na ni maembe. Nachanganya na pilipili na
Sio kama dagaa wa Afrika. Nakumbuka. Sawa, chukua. Niambie.
Maembe matamu.
Mimi tumechukua kila kitu sasa. Au kuna kitu umesahau?
Ah, tamu.
Tamu.
Baridi.
Baridi. Kama tunasikia baridi mpaka sasa hivi.
Imepungua, imepungua, imepungua.
Imepungua lakini kama jua linaanza kutoka hivi. Check it. Masai. Thank you brother.
Tukaendelea na safari huku tunakula njiani, tunapiga stori mbili tatu pamoja na wenzetu tuliokuwa nao. Driver anatuelezea kuhusu Ngorongoro na vitu kama hizo. Yaani nilivyotoka kitandani nakumbuka hata sielewi nimelalaje. Hivi unajua sio kawaida yangu mimi nyumbani nimezoea kulala saa 7, saa 8 mpaka saa 9 muda mwingine. Lakini jana
Toka jana.
hata hivyo tulikuwa the same. Okay, tulivyokuwa njiani kikweli yani nilikuwa nina furaha sana. Nilikuwa na furaha, so furaha yangu ilikuwa imezidi kidogo. Yani nikajikuta nacheza kama vile ni akili yangu imetoka kidogo, lakini kumbe tu ilikuwa ni furaha. Yaani nilikuwa nimesimama nikashika ile gari hivi, hapo nikaanza kukatika. Sasa yule dereva alikuwa anakimbiza gari haraka sana. Umeona, sasa ilifikia hatua mpaka nikataka kujigonga, so Mlela kama amenikamata akaniambia kaa, so tulia. Punguza fujo kidogo, na mimi nikamwambia bado mimi nina mizuka hapa. Okay, bali tulifurahi sana.
Safari ilikuwa nzuri, tulipita sehemu mbalimbali kama Mto wa Mbu na sehemu nyingine nyingi. Kiukweli tukafika Ngorongoro. Tulifika pale kwanza tuliona magari mengi sana ya watalii, mengi sana. Kwa sababu ukizingatia sisi tulikuwa tumekuja hichi kipindi ni high season. Kwa kuna watalii wengi sana wanatoka makwao wanakuja kutalii nchini kwetu.
Tulikuta watu mbalimbali. Mashabiki walikuwa pale, unaona walikuwa wanatuona, nitoke. Wanafurahi kweli wengine. Baadaye mimi nikaingia toilet na Mlela akaingia toilet, tukarudi, tukawa tunasubiria kibali pale. So tukachill kiasi.
Mahaba, marhaba.
Lakini unakuta Mtanzania ambaye ni mzao wa nchi yake hata siku moja hajawahi kwenda mbugani, lakini wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kutalii katika nchi zetu. Huu ni utaratibu ambao wao wamejijengea, lakini mimi nilifurahi kuwa mmoja kati ya Tanzania na wanaenda kuangalia utalii uliopo ndani ya nchi yao, na I'm very proud kwa sababu ni Watanzania wachache ambao wameweza kupata nafasi kama yangu. Tulifika pale kwanza tukajaribu kulipia bili zetu kupitia kwa app, kwa sababu watalii walikuwa ni wengi sana, tukafikiria za kuweza kulipia ilipofika tukalipia. Baada ya hapo tukapata nafasi ya kuweza kusoma ramani ya Ngorongoro, kwa sababu ukifika Ngorongoro nje pale katika main gate utakuta ramani nzima ipo ikikuelezea hichi ni sehemu gani na hii ni sehemu gani, kama hii ni Masai Boma na hii ni wapi.
Tukaanza kula lunch box zetu ambazo tulinunua tukiwa njiani, tukala. Tulikuwa tunakula ile jamaa akatuambia, naombeni mchunge vyakula vyenu kabla sijui nyani hawajaja wakavichukua. Oh, nilivyosikia hivyo nikasema kwa hiyo anaweza akaja akakunyang'anya. Sema yeye anachukua kabisa. Haya. Okay, basi tukawa tunapiga stori pale, tunafurahi kinoma, tukakula msosi. Kama nusu saa hivi tukawa tumepata kibali cha kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro.
Tulijisahau kufunga mikanda, tulipita katika tuta, tulijigonga vichwa mimi na Ebitoke. Ebitoke akataka kulia, lakini nilimpoza poza kidogo na mahaba, tunaelewa tena.
So pale kila mmoja aliugulia maumivu, yani nilihisi kama kichwa changu kinakatika, maumivu ya hatari sana. Naye pia alijaribu kunituliza, yeye ni mwanaume, kwa hiyo akajituliza na mimi nikaa nampoza poza kidogo, ila niliumia wewe.
Na safari yetu ilikuwa nzuri sana na yenye baraka, kwa sababu kipindi tunaingia tumetembea barabarani kama kilomita chache, tukaweza kumwona leopard, chui. Ni aghrab sana, aghrab, narudia tena aghrab sana kumwona chui maeneo yale ya Ngorongoro, hususan akikatisha barabara, ni jambo la bahati sana. Na si kiukweli kuingia tu katika mbuga, jambo kubwa la bahati ambalo tumeliona ni kumwona chui. Kiukweli tulishangaa sana kwa sababu chui alikuwa mzuri, rangi zake zinapendeza, na nilipenda kumwangalia jinsi alivyo.
Kwa mara ya kwanza tukamwona chui live face to face. Sasa chui mwenzangu alivyotuona, yeye mwenyewe akakimbia, yani tumemuona huyo akaondoka, tulitamani aendelee kusimama pale. Okay, kwa yani tulivyomuona yule chui, kwa kweli kila mmoja alifurahi yani. Tulikuwa wenye furaha sana. Wow, chui live. Chui alikuwa mzuri sana yani.
Hatua chache mbele tukamwona tembo. Tembo tulimwona tena kwa ukaribu sana. Kiukweli nilifurahi sana kumwona kwa ukaribu vile, na nilitamani niende nikamshika hata mkia, lakini nilihofia.
Wow. Oh, kwa mara ya kwanza tembo tena jamani. Nikasema kwani nina bahati gani mimi? Vivutio ambavyo nahisigi ni wageni tu yani nilikuwa nahisi kwamba ni wageni tu ndio wanatakiwa kuona. Na nilikuwa tu vingine naonaga kwenye picha tunachora za mayai, lakini live nikamuona tembo pia. Nitamani nimshike lakini ndio hivyo siwezi kumshika. Kwa sababu hawahitaji kelele.
Sije ukashangaa unabaki porini ukiwa maiti. Na hususan na uzuri kwamba sheria za hifadhi haruhusiwi mtu kushuka kwenda kumshika au kumpa chakula mnyama. Kwa hiyo tukaheshimu hicho, lakini kimimi nilikuwa natamani nikamshike hata mkia yule tembo. Kiukweli nilifurahi sana kumwona tembo na ilikuwa ni bahati.
Tukaendelea na safari hivyo, tukawa tunaona basi, kadri tulivyokuwa tunazidi kwenda tukawa tunakutana na wanyama, tukawa tunakutana na pundamilia, tukakutana na twiga.
Twiga ni mnyama anayelindwa sana nchini kwetu kwa sababu yeye ni nembo ya taifa. Kikweli walikuwa wazuri, rangi zao zinavutia. Nilifurahi sana kuwaona twiga.
Sasa kuna kitu kimoja kilikuwa kinatu surprise. Yaani kulikuwa na twiga, alafu kulikuwa na baadhi ya Masai walikuwa yani wanalisha ng'ombe zao pale na pundamilia yani. Kwa sasa sisi tukawa tunashangaa, hawezi kuzuru. Kumbe kwa kweli sijui wanyama washazoeana na binadamu, especially Masai. Kwa kwao ni kawaida, lakini sisi wengine tukawa tunashangaa. Wakatusalimia, wengine walikuwa wanataka kutuuzia vitu na nini. Pale kulikuwa na twiga wengi sana, nikawaona. Yani hifadhi ilikuwa ni nzuri sana, yani pale ilikuwa panavutia. Yani unaangalia wow, yani unahisi sijui uko dunia ya wapi. Kiukweli niliona Tanzania yangu ni nzuri sana.
Hapana, ndio maana leo tukagoma, tukasema tuone.
Yaani mimi mwenyewe hapa naona maajabu.
Hamna shida kaka. Bwana, nimependa company ilikuwa ni fit au vipi?
Mwenyewe.
Next time brother.
Jamani, asanteni Kwa elini, tutaonana tena.
Kama short, hata mimi nasikia kama short hivi.
Haya.
Kama short, hata mimi nimesikia hivyo, lakini kumbe na yeye alikuwa amesikia amepigwa na short.
Mimi kazi yangu ilikuwa kuzubaa tu yani. Oh, ona anavyotembea.
Yule anaenda wapi sasa? I enjoy.
Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisikii kwake miasila nishafika. Wanasema twendani ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa na kaza nakupa na kujali, mateka kwako nishajipa, kuruka kara kitandani. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba marhaba. Mahaba marhaba.